Wanawakilisha sauti za zaidi ya watu 10,000 katika eneo hili ambao hawana vitambulisho. Hapa Lokichogio wamebisha hodi kujua mbivu na mbichi kuhusiana na kile wanachosema ni haki yao. Kiini cha malalamishi yao ni kukosa kuwa na vitambulisho vya kitaifa. Afisi hii imefungwa na hamna kuwapokea kuwasikiliza. Siku zimesonga na sasa baadhi yao wamekuwa wazee kabla ya taifa kuwatambua kama raia wake. Wengi wamelazimika kuwa na stakabadhi za kusubiria vitambulisho kwa zaidi ya mwaka mmoja, kama Teresa Itabo mwenye umri wa miaka 26.
Wanaume wote wanataka ule mwanamke mwenye anafanya kazi. Bila ID sasa tutapata wapi kazi? Wanaume wote ndio wametutoroka, wameenda Sudan.
Wengi wanalalama kuwa baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye wanapofahamishwa kwenda kuchukua vitambulisho vyao vinapoletwa, mara nyingi huwa na dosari.
Unapata kitambulisho ya mtu mwingine imepandikwa jina ya imepandikwa uso ya mtu mwingine na kitambulisho ni ya mwanaume kama hiki kitambulisho Mwenyewe iko ni mwanaume na sura ni ya mwanamke.
Mwenyewe ndio huyu.
Ufugaji wa kuhamahama na topografia ya eneo hili vimedaiwa kuchangia hali hii.
We realized that especially the herdsmen, they didn't have a reason to have these IDs.
Eneo hili la Turkana ni mfano tu wa jinsi mambo yalivyo katika baadhi ya maeneo humu nchini, hasa yaliyo mipakani. Hili lilidhihirika juzi wakati Fatuma Ibrahim, mwathiriwa wa dhuluma za kijinsia kutoka Wajir, aliripotiwa kutokuwa na kitambulisho cha kitaifa licha ya kuwa na umri wa miaka 32, ikilazimu chifu wake kuandika barua ya kumtambulisha kabla ya kusafirishwa Nairobi kwa upasuaji wa kuondoa kisu alichokuwa amedungwa shavuni. Hali si nafuu maeneo mengine nchini kama Naivasha, ambapo asilimia kubwa ya vijana hawana vitambulisho.
50% of the youth in Naivasha do not have IDs.
The youths, when they go to the registrar of persons, they're told that according to your name, you're not given that chance to get the ID. You have to go back to your area chief. And they don't even know who their area chiefs are.
Kwenye ziara yake Mombasa, vijana wa pwani walimbainishia Rais Uhuru Kenyatta kwa ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa ni tatizo kubwa linalowanyima furaha.
Hatuwezi kuomba mikopo tukapata kujiendeleza katika harakati zetu za kimaisha. Hatuwezi kusafiri kama waziri wa usalama yuko hapa. Ikiwa unatoka Lamu County na huna kitambulisho, usafiri kwako unakuwa ni
Tutaform team leo na tukubaliane nyinyi tu eh? Tujipatie kama miezi moja hivi, turudi hapa na tuseme hii ndio barabara ambayo tutatumia, ambayo itatuwezesha kuweka usalama na kuhakikisha ya kwamba Wakenya halisi ndio wanapata vyeti vyao, na hii ndio tutatumia, ndio tuhakikishe pia ya kwamba wananchi ambao are entitled hawatateswa tena.
Idara inayoshughulikia utoaji wa vitambulisho vya kitaifa haijaelezea mikakati iliyopo kutatua swala hili. Mbali na kutoweza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali kama vile uchaguzi, kama hauna kitambulisho huwezi ukafungua akaunti au hata kukubaliwa kushiriki masomo ya juu. Hata hivyo, kuna maeneo fulani ambayo yameripoti kuwa wengi waliojiandikisha kupata vitambulisho vya kitaifa hawajafika kuvichukua.
Utaona kwa katika eneo hili lote la Pwani tuko na vitambulisho zaidi ya 45,635 zenye ziko katika maofisi zetu, wananchi hawajakuja kuchukua.
Ni swala linalozua maswali chungu nzima, na huku serikali ikisema inafanya mikakati, wasio na vitambulisho wanazidi kusubiri matunda ya mikakati hiyo. Yakija haraka, yatawawezesha kushiriki kwenye shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.